Kama mnavyoona, hili ni eneo la bwawa lijulikanalo kama Nondwa Bwawani. Ni eneo ambalo linapatikana katika kijiji cha Nondwa katika wilaya ya Bahi mkoa wa Dodoma. Upande wa pili kule ni kijiji cha Zejele, pia kiko katika kata ya Bahi, katika kata ya Nondwa, pia katika wilaya hii ya Bahi mkoa wa Dodoma. Sasa kutokana na historia tuliyopata kwa wakazi ambao wamekaa katika eneo hili muda mrefu, wanasema kwamba hili bwawa hapo zamani lilikuwa na maji mengi na kulikuwa na msitu mzito ambao umelizunguka hili bwawa. Sasa kutokana na huu uoto wa asili pamoja na mazingira rafiki, ndani ya hili bwawa kulikuwa na samaki wakubwa wakubwa aina ya perege pamoja na kambale. Lakini ndani ya huu msitu pia kunapatikana aina mbalimbali ya mimea ambayo ni jamii pori ya mazao ambayo yanalimwa shambani. Mfano mmojawapo ni jamii ya pamba ambayo ni pamba pori aina ya Gossypium longicalyx, lakini pia kuna matembele pori na pia kuna jamii ya mpunga, mpunga pori ambao pia ulikuwa unapatikana kwa wingi katika maeneo haya. Sasa kama unavyoona kumekuwa na uchafuzi au uharibifu wa mazingira. Ile misitu mizito ambayo ilikuwa wanaiongelea wananchi katika eneo hili imekatwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibinadamu, lakini pia ufyekaji wa misitu kwa ajili ya shughuli za kilimo kama unavyoona kule upande wa ng'ambo ya pili kote kule, yale ni mashamba ambayo yako kando kando kabisa ya mto. Sasa kutokana na uharibifu wa mazingira ambao umekithiri katika hili eneo ni kwamba umesababisha hili bwawa kiwango cha maji kimepungua, tope limejaa. Kwa hiyo kumekuwa na madhara hata katika upatikanaji wa samaki. Samaki hawapatikani tena katika kiwango ambacho kimekuwa kikipatikana hapo awali. Sasa ni mamlaka ya afya ya mimea pamoja na viuatilifu kupitia kitengo chake cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea kikaona kwamba kichukue hatua mahususi za kuunga mkono juhudi za wananchi katika kuboreshaji wa mazingira ya hili eneo ili kuhakikisha kwamba basi tunalirejesha hili eneo katika mazingira yake ambayo yalikuwa hapo awali. Kwa hiyo kwa kupitia mradi wa hifadhi ya jamii pori ya nasaba za mimea ambao umefadhiliwa na taasisi ya Kiingereza inayojulikana kama Darwin Initiative kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama vile Bioversity International pamoja na chuo kikuu cha Birmingham kule Uingereza pamoja na wadau wengine kama taasisi au shirika la hifadhi ya nasaba za mimea katika nchi za SADC ambalo liko kule Zambia, walipata mradi ambao kupitia ule mradi sasa tumeona kwamba tuboreshe mazingira ya hapa. Tutaboreshaje mazingira haya? Kwanza kabisa kwa kuainisha mipaka ambayo inapakanisha kati ya maeneo ya ziwa na maeneo ya wananchi kupitia ile sheria yetu ya uhifadhi wa mazingira ambayo inasema kabisa kwamba shughuli za kibinadamu ziweze kufanyika angalau mita 60 kutoka katika eneo la chanzo cha maji. Tumeamua kwamba tutengeneze mpaka kwa kupanda miti kutenganisha kati ya eneo la bwawa pamoja na eneo la wananchi, lakini pia kuliendeleza ili eneo ili kuhakikisha kwamba ule uoto wa asili ambao ulikuwepo pale awali unarudi. Kwa kufanya hivyo ni kwamba tutasaidia kurejesha mazingira yale ya awali ambapo tunategemea kwamba basi kiwango cha maji kitakuwa bora na pia upatikanaji wa samaki utaongezeka, ambapo sasa utakwenda kuimarisha afya za wananchi pamoja na kipato cha wale ambao wanategemea bwawa hili kama chanzo cha mapato. Lakini si hivyo tu, kwa kuimarisha pia uhifadhi wa maeneo au mazingira ambayo yanazunguka huu msitu, tunategemea kwamba ile mimea ya zamani, mimea ya asili ambayo ni chanzo cha mazao haya ambayo tunalima kama vile pamba pori, huo mpunga pori pamoja na hivyo hayo matembele pori, basi na yenyewe yataendelea kustahimili na kiwango chake kitaongezeka. Kwa hiyo kwa ujumla wake tutakuwa tumesaidia kuhifadhi mazingira ya maeneo haya, lakini pia pamoja na kuboresha uchumi pamoja na afya za wananchi ambao wanazunguka maeneo haya. Kwa kuanzia tumeanza na miti 200 ambayo tumeiweka kama uzio kuzunguka eneo la bwawa, lakini juhudi tutaendelea kuzifanya ili kuhakikisha kwamba tunalizungusha eneo zima la hili bwawa liwe limezungukwa na miti, lakini pia huo mpaka uweze kueleweka na shughuli za wananchi ziweze za uzalishaji mali kwa wananchi ziweze kufanyika nje ya mpaka ili kuweza kulinda hili eneo.